Kamenuka watu wangu. It's Oga Obinna versus Kenya TikTokers. Well, guys, on Sunday kulikuwa na hii event yenye ilikuwa, or let me call it Harambee, or the fundraising for this Karuma boy yenye ilikuwa inafanyika huko side za Othaya. Sasa Oga Obinna, ukiangalia zile video za TikTok za Karuma Boy, most of videos zenye Karuma Boy alikuanga anafanya akimwonyeshana babake akiwa mgonjwa, akiomba usaidizi kwa watu, hizo videos mingi sana this guy alikuwa anatag watu wawili, that is Eric Omondi na anamtag na Oga Obinna, watu wenye this boy alikuwa ana expect sana watamsaidia kwa life yake, but haiku happen hivyo. So venye watu walikusanyika na wakasema kuwa wataenda kwa kina Karuma Boy for that fundraising, watu walikuwa wana expect kuwa Oga Obinna ataenda, but Oga Obinna hakuenda. Sasa venye hakuenda, watu wakaanza kumwambia Karuma Boy, you know what, wale watu wenye ulitag, na tunajua kuna mtu mwenye anaweza akakuita interview cause ulikusanya watu wengi sana. Kuna mtu mmoja tunajua anaweza kukuita interview. Akijaribu akuite hiyo interview, usijaribu kuenda. And watu wengi ama TikTokers wengi like wakakuwa sana wanamwingililia Oga Obinna, wakasema imekuwa ni kama ukabila, hawezi saidia Wakikuyu, wanasaidianga tu Wajaruo. Like Oga Obinna haezi host mtu akiwa na shida, inabidi ahost Wajaruo ama kabila ingine yenye yeye mwenyewe anapenda, lakini haezi host Wakikuyu cause wanajiuliza bona Karuma Boy amekuwa akikutag, this guy amekuwa akiomba usaidizi, mbona hujawahi mleta kwa show yako, at least hata kama ni watu wawili wamsikize, okay? Lakini saizi venye umeona ametrend, it's likely umuita kwa show yako, okay? So watu wakajaribu kumwambia Karuma Boy asiende, alafu tena wakakuwa wanamwingilia sana Oga Obinna, akamwambia kuwa yeye si mtu mzuri, anapenda ukabila, okay? Na tena anapenda watu wenye wamepata fame aende awafanyie interview ndiye yeye mwenyewe again, but he don't care about other people's, okay? Yeah. So kuna this guy mwenye anaitwa Swings Mauno. Swings Mauno amemwambia that Karuma Boy asijaribu kwenda kwa hizo interview, okay? And a lot of Kenyans pale wakacomment wakamwambia kuwa ajaribu tu kidogo kwenda kwa hizo interview za takataka. Wamesema hivyo. And Oga Obinna kuona hiyo video amerespond na akasema kuwa yeye life yake hakuna mtu atakubali ama atamwacha amcontrol. Yeye ndio ana drive life yake. Yeye mwenyewe ndio anajua life yake, okay? Yeye mwenyewe ndio anajua watu wenye anataka kuita na watu wenye hataki kuita. Anasema kuwa msimforce kwa mambo yenu. Hiyo ni yenu. Kama nyinyi mko na fundraising and whatever and he's not willing, he gonna not come. But guys, pia mimi sometimes huwa na reason na pia huwa napenda like kusema mambo vyenye iko. Oga Obinna, unajua sometimes kitu yenye imetoka kwa roho inakuanga mzuri. Sometimes you can help someone, Na hiyo kitu haijatoka kwa roho. Acheni tu mtu ajipendee. Hata heri watu wenye wanafanyanga ile ya kutoka kwa roho kuliko watu wenye wanafanya juu nini, juu yani wanafanya juu watu wengine wanawapush, okay? Oga Obinna anasema ye mwenyewe akitaka anafanya, kama ye mwenyewe hataki hataki. And for sure guys, pia mimi hii kitu sijaona ikiwa mzuri. Like nowadays unapata watu wengi sana wana control life za watu. Wewe umeshaenda pale kwa mtandao una control, ni kama venye watu walikuwa wanataka kumcontrol Oga Obinna na demu wa Facebook. Hao watu huko chini ya maji hata si wapenzi. Huko ndio wanajuana, ndio wanajua kila kitu yenye iko kwa ground, lakini wanakuja hapa kwa mtandao wanawafuru, okay? Wanawafuru kabisa, they are in love, lakini behind the scene kila mtu ana date mtu wake.
So mnafungua macho, inaitwa kifunga macho. Mnafungua macho, okay? Alafu sasa nyinyi mmefungua macho na maneno ya uongo na bado mnataka kuingia kwa zile live muwa control. Ati mnamwambia demu wa Facebook, fanya hivi, bwana anatuzangwa hivi, ananyeshangwa mapenzi, lakini yeye mwenyewe hayuko pale. Ana upendo hata kidogo kwa Oga Obinna. They are just acting. Ni kama wale actors venye sometimes unaona actor ndio huyo amedungwa, lakini in the real life hakuna kudungwa amedungwa kisu, lakini kwa movie unaona amedungwa. So pia tunafaa tufikirie like mkusaidia ni hiari ya mtu, okay? Kama hataki muacheni, kama anataka kusaidia watu wako, pia na sisi wa Kikuyu tusimame tusaidiane sisi kwa sisi. Si lazima like mtegemee mtu mwingine kutoka mbali akuje atusaidie ama akuje ashikilie nini. Ni tusaidiane sisi kwa sisi na life iendelee. Anyway, TikTokers mlifanya kazi mzuri sana for supporting this guy, na venye pia nimesikia like TikTokers wanasema kuwa watafungua hospitali wao wenyewe, cause hii kazi yenye imekuwa pale ya like kuchangia watu, watu ni wagonjwa ni whatever, wanaona kuwa kama kungekuwa na hospitali it would be more good. Lakini mimi kitu yenye najua, ile siasa yenye inakuanga pale TikTok, my friend, I'm not sure about it. Ile siasa yenye inakuanga pale, ai, hakuna kitu kama hiyo hakunakitu kama hiyo ita happen. Haiwezi. Haiwezi juu ya siasa. Kuna siasa mingi sana mbaya pale yenye haiwezi ruhusu. Haiwezi ruhusu hata kidogo. But let's wait and see. Na siwezi sema mengi, acheni tugoje tuone kama watajenga, well and good. Kama hawatajenga, tujue kuwa walisema lakini hawawezi timiza. Tutajua tu. Yeah, so mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's wish for the Karuma Boy father, yani apate nafuu, apone kabisa. 'Cause kila mtu mwenye ako mgonjwa, hata kama pesa ziko and whatever, haezi feel, 'cause money is not everything. Ni Mungu tu amsaidie, amponye, ndio at least afeel. Mpaka venye nilisikia Karuma Boy atajengewa nyumba, nasikia watu walichanga 15 million. I'm not sure about it, but nasikia mafununu zinasema hivyo. It's a lot of money. It's a lot. Ah, ni pesa nzuri for sure, ni pesa nzuri zinaweza saidia ile familia vizuri sana. Yeah, just wishing them all the best. Hakuna kitu ingine. Anyway guys, nawapenda sana. Much love.